Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na video ya leo itahusu vyakula vyenye alkali ama alkaline wanavyoita watu wengine. Na vyakula hivi mara nyingi huwa viko na pH ya kuanzia 7 kwenda mbele. Kwa hivyo kila vyakula hivi mara nyingi havikusababishii asidi katika mwili wako. Kwa hivyo karibuni na tupatane baada ya muda mfupi. Chakula cha kwanza ambacho kiko classified kwenye hii kategori ya alkali ni mboga zote za majani. Kwa hivyo mboga zote za majani kuanzia kwa mchunga, sukuma, cabbage, managu, mboga zote za green, naposema leafy vegetables. Kwa hivyo mboga zote za green huwa ziko na haya madini either sodium ama potassium ama calcium, na mboga hizi zote huwa classified under alkaline vegetables. Kwa hivyo ikiwa uko na uwezo, jitahidi at least kila siku unakula hizi mboga za green, na ndo maana wazee wetu wa kitambo walikuwa wanahakikisha mboga zao wanapokula kila siku lazima kuwe na green vegetables, na hiyo ndo sababu kuu. Chakula cha pili ama kategori ya pili ya chakula ambacho kiko classified katika kundi hili la alkali ni vyakula vyote vinavyohusiana na mizizi. Na ninaposema kuhusu vyakula vinavyohusiana na mizizi ni kuanzia kwa vitu kama mihogo, kuna vyakula kama viazi vya sukari, kuna nduma na kadhalika. Kwa hivyo vyakula vyote ambavyo huwa tunakula mizizi yake, especially viazi vya sukari, mihogo na kadhalika, vyote viko classified under this category. Kategori ya tatu ambayo inahusu vyakula hivi ni njugu na all foods ambazo ziko classified under nuts, kuanzia kwa njugu, kuanzia kwa korosho, makadamia na kadhalika. Kwa hivyo zile category ya vyakula ambavyo vina fall under hiyo category mara nyingi ziko classified under alkali foods. Cha nne ambacho vile vile huwa kiko classified under hiyo alkali foods ni vitunguu na vitunguu thomu. Kwa hivyo katika chakula chako hakikisha kuna vitunguu vimetumika ndani, aidha kitunguu cha kawaida au kitunguu thomu, huwa kiko na hayo madini na vile vile kiko na madini mengine muhimu sana ambayo pia yanaweza kusaidia kuzuia ama kudhibiti athari za asidi katika mwili wako. Chakula cha tano ambacho ni muhimu sana na huwa kiko classified under hii category ni matunda ya familia ya machungwa. Kwa hivyo katika familia ya machungwa kuna malimau, kuna ndimu na kadhalika. Kwa hivyo ikiwa unakula machungwa, unakula ndimu, unakula limau, unakuwa unapata faida kwa kuwa matunda hayo vile vile huwa yako na hizi elements kuanzia vitu kama calcium, sodium, potassium na kadhalika. Na mtu anaweza kuuliza limau huwa liko na asidi nyingi. Ndio, limau lina asidi nyingi, lakini vile vile liko na haya madini ambayo yana act kama counterbalance kwenye hiyo asidi. Kwa hivyo ina create a very neutral and stable environment katika mwili wako. Vile vile matunda kwa ujumla, kuanzia kwa mipapai na kadhalika, kuna berries na kadhalika, japo sio matunda yote, lakini most of the fruits huwa ziko classified ama under alkali. Kwa hivyo ni vizuri ukajitahidi kula. Na mwisho kabisa kuna vitu kama vile chumvi, chumvi ya kawaida inayovuliwa baharini pia huwa iko classified under alkali. Kwa hivyo ikiwa ungependa kupunguza ama kudhibiti viwango vya asidi katika mwili wako, unaweza jitahidi kula vyakula hivi, mojawapo kati ya vyakula hivi ambavyo nimevitaja. Now, naelewa kuwa huwezi kujiepusha kabisa na vyakula vyenye asidi kwa kuwa kuna vitu kama vile sima huwa inatengeza asidi katika mwili, lakini unaweza dhibiti. Kwa hivyo unaweza kula kama ni sima na unakula na mboga za majani, ina act kama counterbalance na inasaidia kudhibiti viwango vya asidi katika mwili wako. Natumahi umeweza kufaidika na video hii. Ikiwa uko na maswali yoyote, tafadhali yaweke kwenye comment section ya video hii, nitaweza kuyapitia na nitaweza kupatia majibu sahihi. Vile vile kuna video nyingi sana ambazo naziandaa kuhusiana na hii mada ya vyakula vyenye asidi, vyakula vyenye alkali, vyakula hatari, vyakula vizuri. Kwa hivyo nitakuwa naziweka hapa kwenye hii channel na mtakuwa mnaweza kuzitizama na mtakuwa mnafaidika. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video zitakazofuata.